Kuna mwanaume alikatwa kisu na mke wake, kaona kule mwadilifu sana yule, wa kumtamanisha barabarani, akakimbia nyumbani. Hawajabahatika kupata mtoto, ndoa bado mpya mpya kidogo. Akakuta mke wake na kikaptula anapika, akaona ehe, basi ile pa kumgusa, hebu niache bwana, kisu chwa. Jamaa akasema hasira zilizonijia, nilikuwa najiuliza nichukue kile kisu nirudishe nifanyeje, lakini aliondoka akaenda hospitali akarudi kazini. Akasema kiherehere chote kimeisha. Sasa hebu geuza picha, angekuwa ni mchepuko angempokea. Alafu huyo ndio kapata dili lake na kamilioni huko mfukoni, kangeenda wapi? Msitafute mchawi, jitafute, jitathmini mwenyewe. Sisi hatuna mawazo mengine bwana. Ukiona hiki kipaza sauti, hii nduli ilivyotengenezwa hapa, chochote unachokiona duniani kimetengenezwa na mwanaume kabuni. Mwisho zile hela anazihitaji apelekee mwanamke. Nakosea? Aende kwenye pombe, sijui kwenye nini, ni njia ya kuelekea mwisho. Sasa mna akili nyingi sana, wasemaji wenzangu wamesema, mkitaka mnaweza. Mchungaji alizungumza kwamba mwanamke anaweza akakaanga hapa akaangalia TV. Ngoja niwape mfano mmoja ambao mimi niliushuhudia kwa rafiki yangu, aliniambia. Walikuwa wanabishana marafiki wawili, wote wamepata watoto. Huyu mwingine mke wake akamwambia hakuna kabisa tendo, mimi nanyonyesha. Huyu jamaa anakaja kumweleza rafiki yake. Rafiki yake akamwambia mbona mimi napata na mke wangu ananyonyesha? Akamwambia inakuwaje? Akasema mimi mke wangu akinyonyesha tunanyonya wote wawili. Mtoto wangu kalala ubavu ananyonya huku na mimi nakuja kwa nyuma na mimi nanyonya huku. Anafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, anamhudumia mtoto na anamhudumia mzee. Wanawake amwezi. Wangapi?